Ya Bwana. Na kwa mistari hiyo somo letu tunalipa kichwa kisemacho chombo cha Bwana. Chombo cha Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Chombo cha Bwana. Ametolea mfano wa nyumba kubwa. Katika nyumba kubwa unaweza ukafika kwa haraka, unaweza kuhisi vyombo vingine havina umuhimu. Ukija mlangoni namna hii kwa haraka tu utaona kuna tambala liko pale nje, ili ufute miguu yako ndipo uingie sebuleni. Unakuta kuna tambala au gunia fulani, siku hizi wanafuma wengine na kuyauza.
Amen.
Wengine wasioendelea sana unakuta tu lishuka shuka pale lililochakaa au lidera fulani limewekwa ili usiingie na nini na tope mle ndani.
Amen.
Unafuta namna hii alafu unaingia. Na watu wengine wanasema usivue viatu, karibu tu, lakini kwa vile ulivyotoka na tope lazima pale kwenye tambala ufanye namna hii.
Amen. Amen. Amen.
Na kwa nini wameliweka? Kukanyaga, kufuta, kutoa tope. Kazi yake ni hiyo tu.
Amen.
Na ukiingia pale sebleni utaona kuna samani zimewekwa pale, kuna makochi, kuna nini, kuna maredio, kuna mazagazaga, yani kumependeza.
Amen.
Lakini ukitoka tena hapo ukiingia store kuna vitu vingine. Ukipata neema ukaingia chumbani kwa bosi, kwa mkubwa mwenyewe, utashangaa tena kuona vitu vingine haviruhusiwi kutoka sebleni. Lakini sio tu kutoka sebleni, kuna vitu vingine kule kule chumbani havionekani mpaka akufungulie tena, labda kwenye drawer uweze kuona vitu vingine ambavyo viko mafichoni zaidi. Hivyo ndo tunasema vitu vya thamani, vitu vyenye heshima zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Vitu hivyo vyenye thamani, vitu hivyo vyenye heshima huwa haviwekwi hovyo hovyo. Ndani yake vitu hivyo ni fedha, dhahabu, vitu vya thamani kama hivyo huwezi kuviona vimewekwa hovyo hovyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata kule ndani pia kuna mahali tena vimefichwa. Sasa kuna watu wamefananishwa hivyo katika nyumba kubwa, kwamba watu wengine heshima yao ni kuonekana kujaza nyumba ya Mungu.
Amen.
Wanapoimba kanisa limejaa, tunasema leo ibada watu walijaa,
Amen.
si ndio? Kwa hiyo shughuli yao kubwa ni kujaza ile ibada. Kwa hiyo watu walikuwepo, watu walikuwa wengi, walichangamka. Lakini kuna watu wengine wana heshima zaidi zaidi ya hapo kujaza ibada.
Amen.
Wao ni special zaidi. Wao maneno yao tunaweza tukasema yanakuwa kama unabii, yanakuwa kama maombi, yanakuwa kama majibu kwa watu wengine au kwa yeye mwenyewe, kwa sababu wao vinywa vyao vimeshikwa moja kwa moja na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtu kama huyo anaitwa chombo cha Bwana. Akikutamkia neno lolote huwa linatokea. Kwa nini linatokea? Kwa sababu amekuwa Maalum kwa ajili ya kazi ya Mungu. Huyu ndo anayeambiwa akijitenga na wengine, akijitofautisha na wengine, akajifanya ni mtu special, Mungu huenda kwake na hufanya makao pamoja naye, na huyu mtu Mungu anajifunua, kila atakachokifanya Mungu huwathibitisha.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini mwingine ni mtu ambaye anatusaidia kutoa matope katika ule mlango wa kuingilia.
Amen.
Natoa matope ili nyumba ya bosi tusiende na matope.
Amen.
Ana kazi yake.
Amen.
Makopo yako uani ya kunawia yana kazi yake.
Amen.
Ukija utaanza tu kuuliza, sioni kopo.
Amen.
Kazi yake ni kunawia. Sasa mimi sitaki kuwa kopo la kunawia.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sitaki kuwa nini? Kopo la kunawia. Sitaki kuwa tambara la kufutia vumbi ili niingia katika hiyo nyumba kubwa, maana itakuwa umenishusha hadhi yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Mshike mkono jirani yako, mwambie wewe ni tambara la kudekia au wewe ni dhahabu. Haleluya. Haleluya. Ukitaka kuwa chombo cha thamani, lazima ujitenge na wengine, uwe kimbelembele katika nyumba ya Mungu, uwe kimbelembele katika mambo ya Mungu, uwe mtu wa kwanza kuomba, uwe mtu wa kwanza kusoma neno, uwe mtu wa kwanza kushuhudia wengine kwa habari ya kuwaeleza juu ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mtoto atamleta mtoto mwenzie nyumbani mwa Mungu, mtu mzima kwa mtu mzima mwenzake, kwa mtu wa Mungu lazima afanye kazi ya kuleta watu wengine katika kujenga ufalme wa Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hajatuita ili tukae tu. Hajatuita ili tuje tupige makofi tu.
Amen.
Hapana, ni zaidi ya hapo. Ametuita ili tujaze ulimwengu mafundisho yake, ili tuwaeleze watu wengine habari za uzima huu, tuwaeleze watu wengine habari za mema haya, tuwaeleze watu wengine kama walivyofanya wakoma kwamba tukinyamaza tukapambazuka ni mbaya, lakini tutoke tuwaeleze watu habari ya mema tuliyoyaona.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna faida gani kuwa wewe chombo cha Bwana? Ziko faida. Wewe unapokuwa ni chombo maalum cha Bwana, unapewa ulinzi. Ulinzi unakuwa sehemu ya maisha yako. Ulinzi hauhitaji wewe kusema jamani nilindeni.
Amen.
Hapana.
Amina.
Kama unavyomuona mkuu wa nchi anavyokuwa analindwa, kabla hajafika kwenye membari kama hii, anataka kuhutubia, kuna watu wanakuja kuhakiki imekaa vizuri, haiwezi kumdondokea.
Amen.
Wanashika, wanatingisha, wanasema hii iko sawa. Je, maiki ziko sawa sawa?
Amen.
Hakujawekwa hata sumu.
Amen.
Wanahakikisha ziko sawa. Sasa wanaangalia usalama mwingine, na kuna masnepa wanakaa hata kwenye mapaa kuhakikisha pale pana usalama.
Amen. Amen.
Sio jukumu lake yeye kuhakikisha jamani mnalilinda kweli hapa.
Amen.
Kuna watu walikuwa wamenikusudia mabaya toka majuzi. Watu wamemwekea ulinzi, uko sawa kabisa, mheshimiwa, nenda. Na kama kuna shaka na kama kuna tia dosari, basi shughuli ile huahirishwa na kusema shughuli imeahirishwa, tutatangaziwa wakati ujao. Kwa nini? Walinzi wameona hakuna usalama juu ya yule mtu ambaye ni maalumu, ni mtu ambaye ni special, ni mtu ambaye ni dhahabu na fedha.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo atalindwa kwa kiwango cha tofauti. Ulinzi wa rais sio ulinzi wa diwani au mwenyekiti wa kitongoji.
Amen.
Ulinzi wake uko juu zaidi. Halo, cha Chakula chako unavamia tu.
Amen.
Chakula cha mheshimiwa kinaonjwa, kinahakikishiwa kwamba kina usalama.
Amen.
Kwa hiyo anapokuja kula haulizi kiko sawa, kimeshakuwa sawa.
Amen.
Halo, na namna ya kupita hivyo hivyo.
Amen.
Yeye anaambiwa tu mzee, safari ya kuelekea airport, gari yako hii hapa, naingia na kaa. Haulizi usalama upo, usalama ulishakuwepo.
Amen.
Na kuna wengine lazima muulize usalama upo kweli. Usiwe na wasiwasi, una shaka gani? Twende jamani, usalama upo.
Amen.
Kwa sababu ulinzi wako ni dhaifu, hafifu. Wakati wote unaweza kushangaa gari limeingia mtaroni.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo ukiwa ni chombo cha Bwana, mtu maalumu, mtu aliyejitenga na wengine, ni mtu ambaye anajishughulisha na Bwana, mtu huyo anapewa ulinzi mkubwa zaidi. Hauwezi kuchezewa tu na wachawi, huwezi kuchezewa tu na wahuni.
Amen.
Unaweza ukapangiwa na